Ndugu msikilizaji na mtazamaji, karibu katika TAMCARE TV Online, TV ambayo inatoa mafunzo bora na ya viwango kuhusu ndoa, familia na malezi na mahusiano. Usisahau kusubscribe na kulike ili uwe wa kwanza kupata mafunzo haya mara tunapokuwa tumeyaweka hewani. Leo tutazungumzia mada inayohusu nafasi na wajibu wa mume na mke katika ndoa. Kama tunavyofahamu, mwanamke au mke akitimiza wajibu wake na akijua nafasi yake katika ndoa, ndoa itakuwa na mafanikio na itaepusha migogoro mingi isiyo ya lazima. Mume akijua nafasi yake na akijua wajibu wake katika ndoa, pia itachangia sana kuleta mafanikio katika ndoa na itasaidia sana kuleta amani na utulivu katika ndoa. Tumekutana na matatizo mengi ya ndoa za watu wengi. Mimi kama mshauri wa masuala mbalimbali ya ndoa, unakuta masuala mengine yanayokuja ni ukiangalia sana ni kwamba mtu ameshindwa kuwajibika katika ndoa yake, mtu ameshindwa kuelewa nafasi yake ni ipi katika ndoa yake. Kwa hiyo mada hii inakusudia kukusaidia wewe mwanandoa kufahamu nafasi na wajibu wako ni upi katika ndoa, ili kufanya ndoa yako kuwa ndoa yenye mafanikio, kuwa ndoa bora, lakini ndoa yenye amani na ndoa yenye utulivu. Ni muhimu tufahamu kwamba mwanamke na mwanamume wanategemeana, wanahitajiana. Mwanamke ni muhimu, mume ni muhimu. Ndio maana mume yupo, ndio maana mke yupo. Hawa wote ni watu wanaotegemeana na ni watu wanaohitajiana. Pamoja kwamba majukumu ya mume na mke yanatofautiana, lakini hawa wote wako sawa kiumuhimu. Kila mtu ni muhimu kwa nafasi na wajibu wake. Kwa hiyo asitokee mmoja kajiona ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Nirudie tena kusema tunazo tofauti zetu, tofauti hata za kimajukumu na nafasi zetu, lakini inapokuja swala la muhimu, wote tuna umuhimu sawa. Mwanamke ana umuhimu wake na huyu mwanamke ana umuhimu wake. Na nirudie kusema kwamba mwanamke na mwanamume wanahitajiana na wanategemeana, na kila mmoja ni muhimu kwa mwingine. Wajibu wa kwanza wa mume katika ndoa. Sasa wewe ni mume wa mtu, ufahamu kwamba wajibu wako kwanza ni kuongoza na kuelekeza familia. Kwa Kiingereza tunasema wewe ndiyo mtu wa kutoa overall direction ya familia yako. Wewe ndiye overall mtu wa kutoa overall direction ya familia yako. Sasa kama wewe ni mume wa mtu alafu hujui kuongoza familia yako, hujui unapoteza thamani yako katika familia. You are the head of the house. Familia yako ijifunze mambo chanya kutoka kwako, ndivyo utakavyoweza kuielekeza familia yako katika njia ile inayopaswa. Kama una watoto wa kike na wa kiume, ujue kabisa hao watoto ni wame watarajiwa kesho, ni wake watarajiwa kesho. Kwa hiyo maongozi unayoyatoa yatasaidia sana kuwa na watoto ambao watakuwa wame bora au wake bora huko baadaye. Kinyume na hapo, tutakuwa tunatengeneza familia ambayo itakuumiza wewe mwenyewe, lakini itaumiza na watu wengine. Wajibu wa pili wa wewe mume katika ndoa yako ni kumheshimu, kumwelewa na kumjali mke wako. Ukijua kwamba hatima ya maisha yako imebebwa na huyo mwanamke. Wanawake wana nafasi kubwa ya kutufanya twende mbele au tusiende mbele. Kadri unavyomheshimu, unavyomthamini, unavyomjali, ndivyo unavyotengeneza mazingira mazuri ya huyu mke wako pia kujali wewe na kuheshimu wewe. Lakini wajibu wa tatu wajibu wako wewe mwanamume katika ndoa yako ni kumpenda mke. Kama nilivyosema katika mada iliyopita ni kwamba njaa kubwa ya mwanamke yote ni kupendwa. Wanawake wanatamani kupendwa, wanataka kuona wanapendwa. Hilo ni hitaji lao la msingi. Ukitaka kuishi kwa furaha na mke wako, mpende. Ukitaka kula mema ya mke wako, mpende. Usiwe mkatili kwake. Ukatili kwa mke wako ni kwamba unatengeneza mazingira ya yeye pia kuwa mkatili kwako wakati mwingine hivyo. Lakini wajibu mwingine wa mume Kwa mke wake ni kwamba aishi na mke wake kwa furaha, sio tuishi kama maadui. Maana kuna watu wako kwenye ndoa wanaishi kama maadui. Ndoa inapogeuka kuwa uadui, ndoa inapogeuka kuwa gereza, watu hawawezi kuona furaha na mazuri ya ndoa. Kwa hiyo namna tunavyotendeana ndivyo inavyoweza kujenga au kubomoa ndoa zetu. Kwa hiyo tunapojifunza mada kama hizi, ikusaidie wewe kutimiza wajibu wako kwa mwenzako ili muweze kufurahi na kufurahia maisha yenu pamoja. Wewe mume una wajibu mwingine wa kuilinda familia, kuilinda familia yako dhidi ya hatari na maadui. Familia inahitaji jisikie salama kwa uwepo wa baba. Uwepo wako wewe baba unaifanya familia yako jisikie salama. Ukiona familia yako haioni umuhimu wa uwepo wako, basi inabidi ujitathmini sana wewe baba, maanake lazima kuna tatizo kubwa. Wajibu mwingine wa wewe mume katika familia yako ni kutunza na kutoa mahitaji ya familia. Kutunza kwako familia na kutoa mahitaji ndiko kunakoongeza thamani yako katika familia. Kwa hiyo wanaume wasiowajibika kwenye familia zao wanapunguza thamani zao wao wenyewe. Unaitwa mume wa mtu kwa sababu kuna responsibilities, kuna duties, kuna majukumu, kuna wajibu ambao umeubeba kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo kila mmoja atunze wajibu wake. Lakini wajibu mwingine wa mume katika ndoa yake ni kutimiliza kikamilifu tendo la ndoa. Bila tendo la ndoa tunasema ndoa haipo. Wewe baba ufahamu kwamba upo pale, tendo la ndoa ni muhimu, uwajibike vizuri. Huyo mama anatazamia sana sana afurahi katika eneo hilo, na umwelewe sana mke wako. Jitahidi kumwelewa mke wako, mwelewe mke wako. Siku nyingine tutazungumzia kuhusu mada hii, tendo la ndoa. Lakini wanawake lazima pia mfahamu, wakati mwingine kuna matatizo mbalimbali yanajitokeza, stress za kimaisha, magonjwa, maradhi mbalimbali, wakati mwingine yanaweza kumuondoa huyo mume katika mood, katika hali ya kuweza kutimiza wajibu huo. Kwa kikubwa ni watu kufahamiana. Lazima tuwe sympathetic. Wakati mwingine jaribu kuichukua ile hali ya mwenzako, halafu ona namna ya kubebana naye katika mazingira hayo na kusaidia katika mazingira hayo. Tusiwe watu tunaohitaji tu, tunahitaji tu, tunahitaji tu, lakini pia lazima tuangalie mazingira na hali ya wakati huu inaruhusu nini na hairuhusu kitu gani. Wewe baba mwenzangu, wajibu wako mwingine katika familia, wewe ndio mjenzi wa nidhamu kwa familia yako. Mwanamume yeyote, baba yeyote, mume yeyote kwenye familia yako upo pale kuweka msingi wa nidhamu. Nidhamu ya familia msingi wake unawekwa na baba. Baba ukiwa huna nidhamu, familia yako itakuwa haina nidhamu tu. Kwa hiyo tukumbuke sisi wanaume kwamba katika familia zetu tunategemewa kuweka misingi bora ya nidhamu katika familia. Mwisho, wewe mume mwenzangu una wajibu wa kuifanya nyumba yako iwe nyumbani. Yaani uwepo wako nyumbani pale, fanya nyumba yako mahali pa kufurahia na kufurahiwa. Watu wajisikie wako paradiso ya hapa duniani. Sio watu baba anatokea pale watu wanaanza kujificha kwenye vyumba. Watu wanaanza kukimbia. Yaani watu wanaanza kuona da, chui ameingia, simba ameingia, sio baba. Watu wanaanza, yani mioyo yao inadunda, watu wanakosa furaha. Baba, mume katika ndoa una wajibu wa kuifanya nyumba yako iwe nyumbani. Maana yake ifanye nyumba yako mahali pa furaha, mahali pa kufurahiwa. Basi Mungu akusaidie na anisaidie, atusaidie sisi sote kutimiza majukumu yetu. Jua nafasi yako, jua na wajibu wako katika ndoa wewe baba, ili ndoa iweze kufanikiwa, lakini pia uweze kuishi kwa amani na uweze kuishi kwa utulivu na huyo mke wako, lakini na watoto wako. Mungu akusaidie sana.